Sababu mwenyewe alikuwa nikimpigia simu anisi bwana, siku hizi msikitini huendi. Nikafikiri ndo mawazo kama imesonga, binti alikuwa ni mlokole nakumbuka. Akawa anahubiri kwenye gari namshangaa. Oh, bi nini? Sasa yeye anahubiri, mimi nasikia maumivu. Mpaka naumia. Mpaka naumia. Baadaye nikashuka, sikufika, nakumbuka nilishuka kitu kimoja kiitwa Jangwani. Ndo nilishuka pale. Shuka nikaishangaa hali yangu. Kwa mimi naumia, naungua, nasikia naungua mwili wangu. Sielewi. Baada hapo nikachukua gari nyingine. Nilipofika nyumbani, bibi akaniambia, gari ulilopanda leo sio, umeniumiza. Usirudie. Umeona? Na mimi nilikuwa natafuta jinsi udhaifu wa yule binti. Umeona? Umeniumiza sana. Basi nakumbuka ndo siku hiyo tulikuwa tumekaa ni usiku, binti aliondoka kwao. Kuelekea kwao huko, kufika ndo ambao alikuwa amepanga ni kesho kutwa yake, mimi niliwe nyama. Binti akawa amerudi nyumbani winja winja. Haibidi kama njia yake alifika arudi na hofu, yani hofu kubwa. Akarudi na hofu kubwa. Ameingia pale, amefika hofu. Huwezi kufanya mpango kurudi kwenu Tanga. Binti akataka sasa mimi nirudi tu Tanga tena.
Wakati ni kitendo ambacho alikuwa hakipendi.
Hakipendi. Twende kule kwa babu yangu. Babu yangu alikuwa ni mtu wa dini. Nikamwambia Tanga kwa babu yangu haina shida. Tutarudi kwa umetaka kaone. Twende, haina shida. Kama nataka urudi kaifanye maisha yako huko. Kafanya maisha yangu. Hakunifafanulia kwa nini. Nikashangaa. Nataka nipe uhuru au sielewi. Umeona? Maana nikasema au mazongo ashajua. Nikawa nimefikiri kwa siku ile, nimefikiri. Baadaye naomba uondoke leo leo. Umeona? Sasa sikutumia ule usafiri wao. Kwamba ninge wao ukitumia usafiri wao ule, maana nilimuuliza, tengeneza usafiri uondoke. Akasema usitumie usafiri, panda magari ya kawaida uondoke. Umeona? Kwa nini?
Na huo usafiri wao ulikuwa na huo uwezo wa kufanya hivi tu ikatokea.
Unafanya tu hivi. Unaweza ukitokea usafiri ukiingia tu, unaweza kukuta muda mwingine kwenye gari unaelekea, muda mwingine unajikuta ushafika sehemu husika. Sasa usafiri inakuwa kama connection na wao. Kama nikisafiri wao wanajua.
Ah, okay.
Maana mimi basi nikafanikiwa kupanda gari. Kwa kupanda gari ya kawaida. Kama nimetoka pale Keko nimechukua pikipiki naelekea kupanda gari kule Ubungo. Nimetoka pale na pikipiki. Kipindi naenda hivi nikafika maeneo hapa kwenye wanapata kwenye kuna mataa fulani hivi mpata Magomeni.
Okay.
Pale Magomeni nikakuta watu wanahubiri hubiri, watu waimba imba nyimbo, naangalia walokole. Kwa ni walokole. Nikapita zangu nikaja kwenye basi. Kwa kwenye basi nafika nakaa nakwenda Tanga. Nikamkuta yule babu Ngai City, babu yake yule binti ambaye nimemwacha Mafia. Naelekea Tanga.
Na yupo kwenye basi.
Kwenye basi naenda Tanga. Kwa namjua. Nikamsalimia. Sasa tulikuwa tunapiga stori za kunong'onezana, vipi babu hujatumia usafiri? Umeona? Kaambia nimeshatumia, nishafika hapa. Wewe hujatumia? Kaambia mimi sikujua chochote kinachoendelea, binti hakuniambia chochote. Umeona? Kaambia kanielekeza mke wangu kwamba tupande usafiri wa kawaida. Basi kwa tunaondoka. Tumeenda tumefika Tanga. Tumeshuka stendi. Basi akaniambia mimi naenda hivi. Basi sawa. Mimi nikafikiri kwenda kwa babu kweli. Sitaki. Nikasema hapana. Ngoja nitafuta sehemu, nitafuta hoteli nikakaa. Nimekaa kwenye hoteli pale, nikawa nadanganya sasa babu. Bwana mimi nipo Dar es Salaam bado. Ila nipo pale pale Tanga. Nasema nayo nipo Dar es Salaam. Na kumbuka siku hiyo ndo inakaribia mdogo wangu kuhitimu. Kuhitimu, karibia kuhitimu form 4. Mdogo wangu ananifuata mimi wa kike.
Naye ni wa kiume.
Karibia kuhitimu form 4. Akaniambia bwana mdogo wako anahitimu wiki ijayo, unabudi urudi uje na wifi yake aje mje mumsupport mko kama nyinyi ndo wazazi.
Na babu wa nyumbani kule Tanga alikuwa anamjua huyo mwanamke wako ambaye alikuwa ni jini?
Alikuwa anamjua.
Alikuwa amjui, alikuwa namwambia tu
Anajua kwamba upo na mwanamke lakini hajawahi kumuona.
upo na mwanamke, yeye haja kumuona. Na sikuwahi kwenda kutambulishaga. Miaka yote nimeishi naye hiyo. Niishi naye miaka kama 6 hivi. Haja kumuona. Basi akawa ameniambia vile, nikamwambia basi sawa. Nakumbuka nilikuwa pale Handeni. Ghafla tu mdogo wangu kaanza kuumwa. Ghafla tu. Mdogo kaumwa. Kaumwa. Ghafla mdogo wangu akafariki.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo aliumwa, tumeenda tumempeleka hospitali. Peleka hospitali, daktari kucheki haoni ugonjwa. Mara baadaye pumzi na anahisi anakuambia anasikia kama anakabwa. Kabwa. Mwisho mdogo wangu kufariki ambapo yuko form 4. Aisee, iliniuma sana. Baada ya mdogo wangu kufariki, kama baki na mdogo mmoja. Akasema mama kaondoka. Huyu ndio alikuwa baki kama mama. Nyuma sana.
Pole sana.
Basi
Yes, bado tunaendelea mwendelezo na story na kijana huyu ambaye yeye alikutana na yule mwanamke ambaye alimuingiza katika matatizo katika maisha yake. Kwa hiyo bado tuko naye hapa na tuko na mwendelezo wa kile ambacho pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Yapo mengi ya kujifunza, yapo mengi sana ya kuogopesha humu. Kwa hiyo endelea kukaa hapo na uendelee kujifunza zaidi. Vipi mzee?
fresh fresh.
Shwari kabisa.
Shwari.
Za siku mbili tatu.
Salama, Mungu anasaidia.
Kwema kabisa.
Kwema.
Sawa. Bana, nakumbuka mara mwisho tulishia pale, yule mdogo wako tayari pale alikuwa tayari amefariki.
Ndio ndio.
Sasa nini kiliendelea baada ya pale? Maana palikuwa kuna vita kidogo.
Baada ya pale mdogo wangu kufariki, tulienda tukamzika, ila ilibidi walizika taratibu ya Kiislamu. Kutokana mimi nilikuwa nishabadilisha dini kwa Mkristo, na pia hata sikuruhusiwa kusogea karibu sana. Waniruhusiwa tu kuja kumwaga mchanga wa mwisho, ila vitu vingi, taratibu nyingi wafanya ya Kiislamu zaidi.
Ulitengwa yani.
Nilitengwa yani. Basi baada ya kumzika pale, wakaamua kunifukuza nyumbani. Na mimi nikaona sio kweli kumwacha mdogo wangu mdogo wa mwisho, siwezi nikamwacha, lazima niondoke naye. Nikachukua tukajitenga kidogo, tulikuwa papa kijijini, sikutaka kwenda mbali. Nikafanya mawasiliano na kanisa ambao walinileta kule, ambao nitaka tufanye nao huduma kule. Kaambia bwana, nikaelezea hali halisi ya nyumbani, nimefukuzwa. Wakaniruhusu, wakaniambia tutakuchangia huko, tutafungulia kanisa, tutakuja tutahudumu wote, maisha yataendelea. Basi tulipofanya nao mawasiliano, akasafiri mdada mmoja kutoka Dar es Salaam na kuja huku. Akaja akanipa kitu kama 200,000 hivi. 200,000 ambao kanisa walijichanga kule Dar es Salaam, akaniletea 200,000 ya kuanzia maisha huku kwetu.
Ndio.
Japo na hayo yote nitakuletea hizo 200,000. Bado kumbuka kipindi nilipokuwa na hela, ninaishi na yule mwanamke, nilikuwa na hela nyingi. Kwa hiyo nikawa nimewasamehe ndugu zangu, wajomba zangu, wote nikawa nimewasamehe. Umeona? Ila
Yaani uliwasamehe vile vitu ambavyo vilikuwa ni mali yenu baada ya kuona tayari wewe una hela sasa, hakuna ambacho
mambo ilikuwa mali yetu alitudhulumu maisha. Nikaona hamna ambacho atanizidi tena, nilikuwa nishazidi tayari maisha. Nikaona niwasamehe kwa sababu wote ni wanadamu wamekosea, nikawasamehe. Ila wao tena baada ya kutokea ile jambo, wao ndio kwa kidedea na babu wakaungana kunikandamiza mimi tena kwamba sitakiwi. Na pia wakawa wanamtaka na ndugu yangu mdogo nimrudishe kule, ila mimi nikakataa, nikasema nitashinda kwa hali yoyote huko, nitapambana nayo. Kumbuka hapo nyuma hapo hao majini na wao hakuacha kunifuatilia, hata kama nibadilisha dini nikaenda kuwa Mkristo kaokoka, hawakuacha kunifuatilia, wakaendelea kunifuatilia, wakaamua kuja kuingia kwenye familia yangu kule, kwenye familia yangu kule upande wa mama, babu yangu.
Ukaokoka.
Basi visanga vikaanza kwa babu yangu, mara babu ameumwa, mara mali zake babu zinateketea, yaani zinapotea tu, sijui zinapoteaje. Umeona, ndugu tafarani, ndugu kwa ndugu.
Hadi mwisho wa siku wakamuita kumuita shehe wafanye wasome robadili.
Kwamba hawajui ni kitu gani kinaitafuna familia.
Kwa kitu gani? Haijulikani kitu gani atafuna familia. Lazima mwite shehe afanye robadili. Basi shehe akaja wakafanya robadili, wakasema kuna jini linasumbua kwenye familia.
Shehe kumbe alizungumza tu ukweli.
Kuna jini linasumbua kwenye familia yenu. Umeona? Kwa hiyo nyie ni kuswali sana, kukaa karibu na Mungu, kuepusha hilo jini. Basi wao sasa
Hajasema jini limetokana na nini na linataka nini,
hawakuambia, ila wao wakaenda ni moja kwa moja baada ya mimi kubadilisha dini, wakajua mimi ni kubadilisha dini, kwamba mimi nimewaletea majini sasa kutoka kule kwenye mikosi.
kwamba umewaletea majini sasa kosi
Wakawazidi kunichukia, wakawa wananitafuta hadi ifika hatimaye kuna mjombangu alitaka kuniua kwa mkono wake live hivi.
live hivi kabisa.
Mara tulipishana naye kapauka kutoka shambani, kapauka. Umeona, kutana naye tunamsalimia, toka hapa Harubu, akanifukuza. Umeona, mimi sasa kushikia panga kutaka kunikata, nikaamua kukimbia kuepukana na ile kitu. Nikaogopa sana, nikaogopa sana. Na hapo nakumbuka ilikuwa ni siku moja nilikuwa nimetoka kwa ajili ya kufanya huduma ya kanisani, huku nikamwacha mdogo wangu. Ghafla tu nikawa napigia simu kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimepanga hapo huko kijijini Handeni, nyumba ambayo nimepanga, nikapiga simu mdogo wangu anaumwa. Ghafla tu, yani kitu cha ghafla tu, anaumwa kaishiwa damu. Tukampeleka hospitali, kufika hospitali kumpima kuta ameishiwa damu. Basi nikiangalia hela sina, ndugu napo tafarani, nafanya nikaona sina hela, nikapiga simu kule kwa wakubwa kanisa, nikaelezea hali halisi, wakaniambia hapo ni kazi yako ni kumuomba Mungu tu. Umeona? Hapo tutakuchangia tu kanisa, kwa ndio pia ilikuwa ni ngumu. Nikaamua kurudi kule, nikaenda kuweka rehani kitanda
Chako
changu, mradi nipate hela kidogo tu kwenda kumuongezea damu ndugu yangu. Niweka rehani kile kitanda, nikapata hela, japo haikufika ila ilikaribia kidogo. Umeona, nikasubiri na kanisa ikinitumia, basi ndugu yangu ongezewe damu. Nikaenda pale nikatoa nikalipa ile hela, ndugu yangu akaongezewa damu na maji pia yaliisha. Ile kitu iliniumiza sana moyo. Nikawa najifikiria nini Mungu wangu umenisababisha nimeokoka bado nateseka. Kwa nini? Kwa nini nateseka? Na hapo hapo huku kwa babu naye kazidiwa.
kwa wakati huo huo
Kwa wakati huo niko hospitali, babu naye kazidiwa, niko kuna msubiri mdogo wangu ameongezewa damu, akaletwa naye babu na ndugu zangu, kanikuta nimekaa mule. Ndugu zangu kaamua kunyoshia moto kuniita mimi mchawi, mimi jini, na ila mtu wa mikosi,
naimaliza familia.
naimaliza familia. Babu kaitwa yuko hoi, akijulikana chini anachomwa nini akijulikani. Basi wao wakawa wameenda kihuduma, kutokana na kwa shanitenga, mimi sikuweza kufuatilia sana. Ila nitamani nijue babu yangu anaumwa nini. Mimi bado na upendo na familia yangu. Haijalishi nibadilishe dini, bado na upendo na familia yangu, ile ni familia yangu.
Kwani na babu naye pia alikuwa akichukia ama ni hao ndugu wengine tu?
Babu naye pia alikuwa akinichukia. Baada ya kubadilisha tu dini, babu naye akanichukia. Alivyonichukia babu na wote wakanichukia. Maana wale kwa babu na wale kaja kuungana kwa kitu kimoja. Basi mimi nilikuwa nimekaa hapa na mdogo wangu, nasubiri mdogo wangu akafanikiwa. Asubuhi, maana ilikuwa ni usiku. Asubuhi tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Tukapewa na dozi zingine, tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Umeona? Baada tena maana hiyo usiku ilifanyika process, wale kanisani wakanitumia hela. Umeona? Asubuhi kucha nikatoa, nikalipa hospitali, nikaruhusiwa kurudi naye nyumbani. Nikaambia yale matunda tunda sana. Basi japo hela nilikuwa sina hiyo ya kumlisha kila siku matunda vyakula vizuri, ikanabudi niache kwenda kufanya kazi ndogo ndogo na niache kwenda kuhudumu kanisani. Maana ni kanisa kadogo tulikuwa tumeanza kuanzisha. Imani mdogo wangu. Kumbe zile ilikuwa ni imani za kujaribiwa tu. Na wale majini hakuniacha kunifuatilia. Basi wakaendelea kunifuatilia.
Huku naye babu nikaamua, maana siku nilivyorudi nyumbani sikutaka kukaa.
Mm.
Bado nikawa natumia watu kujua babu yangu anaendelea hali vipi.
Mm.
Babu naye kule akatibiwa, akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nakumbuka tulikuwa tumekaa tukapokea taarifa
Mm. Mm.
ile nyumba ya shangazi
Mm.
yangu imeungua.
Mm.
Tukapokea taarifa shangazi yangu imeungua. Kisa cha kuungua, mtoto amechezea kiberiti, mafuta ya taa yameanguka chini yakaungua nyumba, ila mtoto ni mzima. Ndo hapo na hapo ikawa kama tafani fulani, shangaa nini. Nikaamua kwenda kule kujua kinachoendelea. Kwenda kufika nakuta ndugu amekaa pale, watu wapo, maana ilikuwa ni muda mchache tu, ni hapo maeneo kijijini, nyumba ndo kuungua, vitu vimeteketea. Wakiniona mimi ndo wanaita mimi ndo mchawi, mimi ndo sababisha matatizo. Ile kitu ilikuwa inaniuma sana bro, iliniuma sana. Nikaa nashindwa nafanyeje? Kwa nini Mungu wangu umeniita kuwa niokoke, matatizo ndo yanazidi, sio kama ya mwanzo. Hadi ikafika hatimaye nikaanza tena kujishauri, au niende kwa mganga. Kwa nini matatizo yangu yanakuja hivi?
Mm.
Nikawa nawaza sana. Ila baadaye nikaa kutokana na matatizo na hali inazidi kuwa ngumu inanibana,
Mm.
nikajikuta tena moyo wangu unanishawishi mimi mwenyewe, hebu nenda kwa mganga kaangalie kuna tatizo gani.
Mm.
Maana hapo nyuma tayari nilikuwa matatizo yangu yale ya kwanza yaliweza kutibiwa na mganga. Kwa hiyo imani ya mganga tena ikanirudia kwenye moyo wangu.
Ile hali wakati huo umeokoka.
Na yale mpoto nimeokoka, japo imani ilijawa kubwa sana.
Mm.
Basi nikatoka nikaenda kwa mganga. Nilienda mganga ile anasuasua. Mganga kuna suasua. Nimeenda nimekaribia kwa mganga.
Mm.
Nikaishia nje, sikufika kabisa kwa mganga. Yaani ni karibu napo tu, vichakani, vijijini vichakani kidogo, karibu napo tu.
Mm. Huku huku Tanga.
Niko huko Tanga. Nikaona kule ndio karibu na mapangoni kule.
Mm.
Nikaona hebu ngoja, kwa nini nimeokoka? Kwani nakuwa ndo mila kuwili?
Mm.
Nikajifikiria, nikaona nisiende. Kipindi najifikiria nisiende, akatokea mtu mmoja naye ana shida.
Mm.
Analia. Kila siku mikosi mimi, kila siku mimi, kila siku mimi. Umeona? Anaenda kwa yule mganga.
Mm.
Yeye akaenda. Mimi basi nikawa nimeishia pale, nimerudi.
Mm.
Naporudi nikawa mawazo, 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 mawazo. Mawazo yanisonga, mwisho wangu nimeanguka chini. Nimeanguka chini. Basi hata mtu wa msaada alikosa, alikuja kupita tu dada mmoja. Akaja akanisaidia. Kunisaidia kunipeleka. Kumbe yule mdada ni yule babu.
Babu yupi?
Babu yake yule binti ambaye nilikuwa naishi naye, yule jini.
Ah, alijigeuza kuwa mdada.
Aligeuza kwa mdada, kaja kunichukua, kanisaidia, kanipeleka hospitali. Basi peleka hospitali, nikaja kujikuta nipo hospitali, nimetundikiwa drip ya maji.
Mm.
Baadaye nilipomaliza pale kutibiwa, yeye akanipa gharama zote. Nikawa nimemshukuru dada. Mimi nikajua kwa mimi muonekano wangu ni mdada wa kawaida tu. Nikamshukuru. Basi akanipa na 50,000, akaniambia kafanya maisha yako, unaona kijana una matatizo sana. Matatizo sana, fanya mpango tuje tuonane na wewe nikusaidie.
Makamo yake yalikuwa tu ni ya kawaida tu, mdada tu mdogo.
Baya, ni mdada tu, ni mdada, yani amenizidi kidogo, ila ni mdada eji tu.
Mm.
Basi mimi akawa 50,000 nikaenda nyumbani, nikafanya matumizi mengine, nikanunua viunga nyumbani na kuendelea matumizi madogo madogo.
Mm.
Baada ya siku mbili hivi alikuwa amenipa namba yake ya simu.
Mm.
Na simu hapo nilikuwa sina.
Mm.
Simu nitaka kutumia simu mpaka lazima kwa mtu nipige, na shida na watu wangu nipige, lazima simu kwa mtu nipige. Nikafikiria, nikakumbuka yule wa kwanza alikuja kwa gei, alinisaidia tukajenga urafiki, tukawa kwenye gari tukajenga urafiki. Mwisho wa siku nikampata. Au ndo yeye tena karudi kwa gei nyingine.
Mm.
Nikawa na hofu. Nikasita nisimpigie. Nikaenda kufanya maisha yangu mengine.
Mm.
Huku nimeokoka, lakini imani bado hainipi.
Kwa nini nilikuwa hizo, kwa nini Mungu anifanyia mimi hivi? Mbona mwanzo sijaokoka maisha kidogo yalikuwa na mazuri, baada ya kumpata yule binti jini. Hadi nikahisi kama ule wokovu wenyewe sio, ni mtihani, kuokoka hapo ni mtihani, na sio kabisa kwa maisha haya.
Ni mtihani.
Unaona bora uishi tu maisha yenyewe ya kishetani basi. Basi nakumbuka kuna siku nilikuwa natoka nikiwa shambani. Nikakutana naye. Mdada alikuwa anatembea, mimi natembea, nikakutana naye.
Yule yule ambaye alikuokota.
Yule alinisaidia. Kwa kuwa alinisaidia, nikaona huu ni mzuri, alinisaidia, kwa nini nisimpe shukrani zake? Nikampa shukrani, bwana asante kwa kunisaidia siku ile. Toka muondoka tulipoteana, tukuwasiliana, namba yenyewe kama kumpe namba nimepoteza. Basi kwa pale mdada akaambia basi sawa, ila kuna wewe una shida sana. Nitakuajiri wewe unakuja kunimwagilizia bustani yangu pale. Nipata panda vimboga mboga na maua maua pale nyumbani, unamwagilizia na kulipa. Asubuhi 3000, jioni 3000. Nikaona mbona kazi nzuri tu, nasaidia watu nikiangalia kwenye mizunguko yangu ya hapa na pale, siku nyingine narudi nyumbani na hiyo shilingi 3000 tu. Umeona hapo hatujala, mdogo wangu hajala, hajaenda shule. Nikaona basi nikakubali. Nikaenda tena, nikawa naenda kwa mdada. Sasa tena huko kwenye kanisa aka nikawa nimekaua. Wakawa naenda ni kuna mdada tu mmoja ambaye tulikuwa naye pale muumini, yeye ndo akawa naenda. Mimi nikawa nasingizia kwamba nasafiri. Kwa hiyo siku kutokana na simu nilikuwa sina. Kwa hiyo wao kunipata ilikuwa ni ngumu mpaka mimi niwapigie simu. Nikarudi tena kwa mdada nikaendelea kufanya kazi. Nilifanya kazi kama wiki moja hivi. Kufanya kazi wiki moja kwa mdada na hii mikosi ikamwanzia. Dada mikosi ikamwanzia. Mara kaumwa, kapelekwa hospitali, mara imeenda hivi, matatizo kibao. Baadaye akaja akanifuata, kijana, nimeambiwa una matatizo sana. Una matatizo sana. Hii matatizo yanatokana na wewe. Twende nikupeleke kwa mtaalamu. Tukupeleke kwa mtaalamu, matatizo yako yaishe. Basi mimi nikajifikiria, nikaona kwa nini siende kwa mtaalamu, matatizo yaishe, mimi nishachukua matatizo. Akanidecide natafanya na ndugu zangu. Hadi kwa muda fulani, bwana, kwa nini sirudi kwenye dini yangu tu, nikasilimu tu, nirudi kwenye dini yangu, niishi na ndugu vizuri, nipate misaada. Basi nikaenda kwa mtaalamu. Tumetoka pale tukafika hadi kwa mtaalamu. Kufika kwa mtaalamu, akaniambia wewe una matatizo sana. Matatizo ya kifamilia, matatizo mengine ni yale yale. Matatizo ya kifamilia, matatizo ya jini ya kusumbua. Kwa hiyo hapa inahitajika sadaka ili tuondoe hilo jini. Ila napata wapi? Ila sina.
Alikuwa anataka sadaka ya nini?
Alikuwa anataka sadaka ya mnyama. Nataka mnyama mbuzi tu, sio mbuzi, pate mbuzi. Basi nikawa hile hela sina. Kwa hiyo nikawa namuomba yule mdada, bwana nisaidie. Akaniambia mimi nitakusaidia. Ila nataka twende Mafia. Kukusaidia hiyo sio nitakusaidia zaidi ya hapo, nataka twende Mafia.
Na anataka tena muende mahali.
Turudi Mafia. Ndipo niliposhtuka, Mafia? Mafia? Umeona? Nikawa yani kitu ambacho nimerudi usiku nyumbani. Kiangalia kumbuka Mafia ni kule ambapo nataka nitoe sadaka. Kule kuna watu. Umeona? Nikafikiri baadaye nakumbuka siku hiyo kesho yake nilipoamka namfuata yule mdada. Nikamkuta kwake akawa amekaa tu. Mwana mdada tu kawaida kumuona. Amekaa nikamfuata nikamwambia nimefikiri naona kwenda Mafia mimi siwezi. Akaniuliza kwa nini? Kwenda Mafia mimi siwezi. Nikamhadisia visanga vyote vilivyokuwa kule Mafia. Umeona? Akacheka sana. Nishangaa kucheka yule mdada akacheka. Akaniambia wale hawajakuacha, wamekuja kukuchukua tu. Kwa hiyo lazima urudi Mafia. Kwa hiyo wewe una kitu chao ndio nacho Mafia. Kwa lazima kurudishe Mafia. Ile kitu ilinitatiza sana. Kwa hiyo mdada amejuaje? Akaniambia nenda kesho urudi. Basi mimi nikawa nimeondoka nyumbani. Nakumbuka narudi nyumbani nakuta yule mama mtumishi amekuja siku hiyo nyumbani. Alipita pita tu kusema nipite nyumbani salimia mwana mdogo wangu aje amsalimia. Kufika akamwambia mbona kaka katoka? Ila narudi. Nimerudi nimemkuta akaniambia Yusuf maana umeona? Akaamua kunikaisha chini kunipa somo. Kanifundisha somo. Baadaye akaniambia wewe unajua nakusumbua mambo mengi, vita vyako si vya damu wala nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Basi naomba kana Mungu karibu. Kikundi dada nimsikiliza. Tukafumba macho tuanze kuomba. Akaambia baadaye fumba macho tuombe. Tukafumba macho. Kwenye kufumba macho pindi naomba, nikajikuta nimeanguka chini. Pu. Ndio nikaanza kuona sasa kwamba wale watu wametoka Mafia, wamekuja kunichukua. Nyumba naiona ni ile yule babu, yule mdada ambaye alinisaidia. Na yule mdada sio mdada, ni yule babu ambao ni jini.
Ambaye ni jini.
Sio mdada, kajibadilisha tu. Nikashangaa. Nikiwa ndotoni wanataka waambie tumekuja kukuchukua na mali yetu, yani wewe ni sadaka yetu. Lazima tukutoe, ndio familia yako tutaiachia. Matatizo tunasababisha sisi, na matatizo tunatengeneza sisi, na kila mtu atajua matatizo unasababisha ni wewe, na wewe utatengwa na jamii yote popote utapoenda kuishi. Nataka tukutoe. Kwenye ndoto kipindi napambana, nataka nimkimbie yule. Pambana pambana pambana, huku narukaruka, jasho linanitoka. Pambana pambana pambana, mara nikaona mwanga unatoka pwa, ukawapiga wale, wakapotea.
Ukiwa ndotoni baba.
Nikiwa ndotoni, piga akapotea. Kumbe huko ndo mwili wangu naachia na wenyewe, nilikuwa nafuka jasho. Ndo baadaye nimekaa, mara ilikuwa mida kama ya saa 9 jioni hivi. Nimekuja kushtuka mida kama ya saa 5 usiku. Kukuta watumishi wengine wamekusanyika pale, wanafanya maombi juu yangu. Nikawa nimeshangaa, hii imekuwaje? Wakaniuliza, ndo akaamua akapigiwa simu mchungaji, yule mchungaji wa kwanza alionibadilisha dini. Pigiwa simu aje. Akamwambia bwana, nafanya safari ya kuja Tanga. Kila siku mbili hizi, huyu mtumishi wako ana matatizo makubwa. Basi ikabidi yeye baada ya siku mbili mbele afunge safari aje. Mimi baada ya hapo hizo siku zote mbili, ndani ya hizo siku mbili nikiwa nikifumba macho naona wanakuja wale jamaa kwenye ndoto. Wanakuja wanataka wanichukue. Sasa nakuta mimi pale nimeanguka chini. Naruka chini. Napambana nao kwenye roho. Naogopa kwa nini msichukue? Nashindwa kwenye niambia natakiwa nikemee, ila nashindwa kukemea. Ila napambana nao na kumi na nakimbia. Huko watu wanafanyia maombi. Basi mpaka mtumishi siku ya tatu nakuja kufika pale, akanikuta, kaniangalia, kijana anasumbuliwa sana matatizo. Basi inabidi tufunge siku 3 bila kula bila kunywa kwa ajili kuomba ile tatizo lako likutoke. Kwa mimi pale bado imani yangu ikawa sio kubwa. Ila nikikubwa nawaona wale watu, ngoja nifunge. Basi tukaanza mfungo wa siku 3. Niingia mfungo wa siku 3 ule, tumefunga. Siku ya kwanza funga mchana na usiku, hamna kula, yani siku 3. Ni kitu ambacho sikuwahi kujaribugi. Natakuwa siku yangu ya kwanza.
Funga siku 3 bila kula.
Kwa mara ya kwanza bila kula wala kunywa. Siku 3 kavu anaziita. Basi kwa siku ya kwanza ilinilia ugumu. Siku ya pili nilikuwa nimefunga kina naishiwa nguvu, hata kuomba ile nashindwa. Natamani niombe nashindwa. Natamani niombe nashindwa. Ndio maana nikiwa nikilala, ile siku ya pili, siku ya kwanza nimelala, naona nilikuwa kwenye ndoto naona nafanya maombi sana. Nafanya maombi sana, wale watu wakawa wamenikimbia. Siku ya pili nikafanikiwa kulala vizuri, nikiwa ndani ya ule ule mfungo. Siku ya tatu ndio namaliza mfungo. Ilikuwa bado kidogo nifungulie, maana nilishiwa nguvu, nimelala kwa sijiwezi. Nimelala tu. Hadi ndugu yangu akataka kunipa uji ninywe.
Kwa jinsi ulivyokuwa umechoka.
Nikamwambia nilikuwa nimechoka. Maana nilikuwa nimeenda hapa kanisani tu. Nimefungia kanisani kutokana na matatizo yale makubwa, nikashindwa kurudi kwangu. Nilikuwa nimepanga niishi kama kushinda hapa hapa kanisani, maana kanisani kujenga kwa nyumba kamoja. Umeona, kwa ajili ya kuhifadhi vitu vya kanisa. Sisi tulikuwa tunaishi mule na mchungaji naye mule, sisi ni wa kuamka, sisi ni kufunga na kuomba. Basi ndugu yangu siku ambayo nilizidi siku ya tatu ambayo nitakiwa nifungulie, ambayo nitakiwa nifike jioni ndo nifungulie. Nikawa nimezidiwa sana, ndugu yangu, nikupe uji. Nikamwambia niletee uji. Kipindi naleta uji ndio uzuri kama Mungu akamuonyesha mchungaji.
Akaniwaka wai ule uji ambao ukifungulia tu umewaruhusu wale, watakurudia kwa kasi mara mbili zaidi ya ile.
Mm.
Basi nikasema ngoja nijikaze. Nikawa nimejikaza hadi jioni. Jioni ilipofika ndo fungulia. Nikafungulia jioni siku nakumbuka. Fungulia tukamshukuru Mungu. Basi ile matatizo ikawa kama limepotea kwangu mimi.
Mm.
Kama limepotea kwangu mimi. Sasa kwa upande mwingine wale majini wakaamua kutumia ndugu zangu wenyewe. Sio nikashangaa kwangu amekuja nyumbani nilipokuwa naishi kajifanya kama mwema, akawa ananihitaji. Bwana Harubu, twende kwa babu yako, kamsalimie babu yako, nimekusamehe.
Mm.
Ni kitu ambacho nikashangaa sana. Yeye mmoja mwema zaidi, kwa nini? Kuna nini? Nikaona labda Mungu ndo ametenda. Sasa nafunga siku 3.
Mm.
Haya haya. Nikatoka pale twende. Tukafunga safari kutoka pale hapa kwangu kuelekea kwa babu.
Mm.
Tumeenda pale, tumefika kwa babu pale, nikakuta, nikasalimia, tukakaa pale, ndo kaita kikao.
Mm.
Akakaa. Kile kikao kikao cha kunisema mimi tena. Sio cha kunikaribisha, anza kunisema.
Mm.
Kwa nini ubadilisha dini?
Mm.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Mm.
Ikafika hatima mpaka akasema, yaani usingekuwepo wewe au nisingemzaa mama yako, basi asingetokea yote haya.
Mm.
Wewe umesababisha wewe. Haijawahi kutokea kwenye familia yetu au kwenye ukoo wetu kijana mbovu kama wewe. Mdogo wako huyo hapo umemchukua, ungetuachia mdogo wako.
Mm.
Basi siku amenisema. Nikawa nimetoka hapo siku hiyo ongea, maana mimi nilikuwa kama nimeshasamehe. Nikarudi zangu huku napoishi na mdogo wangu, maisha yanaendelea. Basi siku nakumbuka nilikuwa naelekea shambani na kwenye shughuli zangu za kawaida. Basi maana hata niliporudi kwa yule mdada yule kwa mara ya kwanza ambao alinisaidia siku nilivyoanguka, sikumkuta na wala ile nyumba sikuikuta. Ile bustani ambayo nilikuwa nailima na mwagilizia sikuikuta na sikumkuta. Basi nikajua ni ile ndoto Mungu ametenda, ile ni jini, nikawa nishalijua. Nikawa nimerudi kwenye shamba yangu kawaida, naenda naajiriwa kibarua tu nalima watu. Kaenda kuwalimia. Siku nakumbuka nilikuwa shambani, alitokea nyoka mkubwa. Nyoka mkubwa. Mimi nilikuwa nalima zangu, sijamuona nyoka. Nyoka alikuwa nyuma ya kisigino changu anidonoe. Mimi nalima, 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 na ile eneo lilikuwa ni la wazi.
Hakuna vichaka, hakuna nini.
Hakuna vichaka. Ilikuwa ni kulima kwa ajili ya kupanda tu mazao, sio kufika majani. Akatokea tu ile nyoka ghafla tu. Akataka kunidonoa, yani si ni Mungu tu amesaidia. Maana kipindi nalima nageuka, natoa tu mguu, nyoka anadonoa chini.
I see.
Pu, akawa amenikosa. Kumwangalia ni hao nyoka wanaoruka wanaita nini, ni cobra, sijui cobra.
Mm.
Hawa nyoka wanaoruka. Nikashangaa wenye sumu kali. Kuna cobra huyu na akikudonoa cobra ufiki mbali unakufa.
Ana sumu kali.
Na sumu kali. Basi nilikuwa nakemea. Napiga naye namkemea. Ghafla yule akashangaa nikamkosa, katoka kakimbia mbio.
Mm.
Hata alipopotea sijui alipotelea wapi.